Ebana, usajili ambao mpaka sasa tayari ushakamilika katika kikosi cha Young Africans ni usajili wa bwana mdogo Shehan Ibrahim Hamis kutoka katika klabu ya JKU ya huko visiwani Zanzibar, ambako kwa sasa kuna michuano ya Mapinduzi inayoendelea huko. Na leo tarehe 31 tunategemea utambulisho wa mchezaji mwingine mpya katika klabu hiyo kabla ya kuanza kwa mchezo dhidi ya Jamhuri unaotarajiwa kupigwa majira ya saa 2:15 za usiku katika uwanja wa Amani, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans katika Mapinduzi Cup 2024. Sasa kama tunakumbuka vyema kuhusiana na usajili wa bwana mdogo Shehan Ibrahim Hamis kutua katika klabu ya Young Africans, ya kwamba mchezaji huyu pia alikuwa akihitajika na klabu ya Simba, na taarifa zilikuwa zinaeleza kuwa wao ndo walikuwa wa kwanza kumfuata Shehan, lakini wapinzani wao wakuu Young Africans wakawa janja zaidi na kumsajili bwana mdogo Shehan. Sasa hii leo afisa habari wa kikosi cha Simba bwana Ahmed Ally yamemtoka ya moyoni kuhusiana na mchezaji huyo Mzanzibari ambaye pia ana uwezo wa kutumia miguu yote uwanjani. Naomba nikusomee kile ambacho ameweza kukiandika bwana Ahmed Ally kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ndora ya ukweli huwa unachelewa lakini utafika tu. Usajili wa huyu mtoto ukatengenezwa Isidingo, eti Simba tulimtaka, wao wakamtorosha na ndege ya mizigo. Yaani wakatuhusisha na mchezaji ambaye hata jina hatumjui, ili mradi waonekane wamesajili bonge la mtu. Haya, dogo Kalimwaga kapokea ofa moja juu tu, wao wenyewe kisha wakaanza kujitekenya na kucheka. Nyie hamna uwezo wa kunyang'anyana mchezaji na sisi. Uwezo pekee mliokuwa nao ni kuwasajili tuliowatema. Mkiamua kudanganya, mshirikiane wote. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika afisa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally, akionekana kukanusha kabisa ya kwamba wao Simba Sports Club hawakuhitaji kabisa huduma ya mchezaji huyo, kwa maana hata jina kabisa walikuwa hawamfahamu. Maana yake ni kuwa taarifa zilikuwa zikidanganya kuwa Young Africans hawakuweza kuwapora Simba mchezaji huyo, bali wao Simba hawakuwa na uhitaji kabisa na mchezaji huyo. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, nikuombe tu usiache kusubscribe.